Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Basi tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya siku za leo ambao Mungu ameruhusu kusudi tuchangia neno lake pamoja nanyi kwa njia ile yote ambao anairuhusu. Basi tutaendelea na neno letu ya siku za leo. Kichwa cha neno letu la siku za leo kinasema hivi: kwa nini umesahau haraka? Hii ndio kichwa cha neno. Kwa nini umesahau haraka? Kuna nini? Kwa hiyo tutasoma kitabu katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura 20 mistari ya kwanza hadi 6. Basi acha tusome, itakuwa mrefu kidogo, toka mistari ya kwanza hadi 6, utanivumilia. Biblia, neno la Mungu nasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ine inasema hivi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. 5 nasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. 6, kama kwenye tulisema tutasimamia, inasema hivi, nami na warehemu maelfu elfu wanaonipenda na kuzishika amri zangu. Basi acha tuombe Mungu. Mungu wetu, wewe ni Baba. Ni muda mzuri tena, muda mwema tena ambao umeruhusu kusudi tuchangia neno lako pamoja na watoto wako huko waliko wakinisikiliza. Baba, naomba ubariki neno lako kwa ajili yetu. Naomba Roho Mtakatifu wako atuongoze na akituwezesha kusudi neno lako tulifafanulie kufuatana na mapenzi yako kwa ajili ya watu wako, na ili neno lipate kusaidia wengi ambao wanaendelea kunisikiliza. Wewe ni Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakuomba hivyo, amen. Haleluya. Ni muda mwema sana ambao Mungu ameuruhusu kusudi tusikie neno lake. Kichwa cha neno linasema, kwa nini umesahau haraka? Unajua shida kubwa ya mtu ni kusahau haraka. Kwa kushukuru vizuri pia haiombe ukuwe mtu wa kusahau sahau, sababu utakaposahau mambo yaliyopitika jana utakosa nini cha kufanya leo, sababu kesho yako imejengwa juu ya leo yako. Yaani vile unaendelea leo inajenga kesho yako. Tabia ulifanya leo inajenga kesho yako. Mawazo yako ya leo ndio inajenga kesho yako. Vile unahusika na Mungu leo ndio inasema kesho wakati Yesu atarudi utaingia katika ufalme wake. Hapana. Hata kwa kushukuru mtu yule aliyekusaidia, inaomba ukumbuke alikufanyia nini, alikutosha wapi, yani alikokutosha, yani unakumbuka kule ulikotoka na nani aliyekusaidia na yule aliyekusaidia kwenye ulitoka ili uwe hivyo leo. Ukikumbuka vizuri hiyo shida ulikuwa ndani na yeye akakusaidia ule mtu, itakupa na bahati ya kushukuru vizuri. Sasa shida yetu sisi wanadamu mara nyingi ni ya kwamba tuna vita na shetani, ambao shetani anapiganisha ile sehemu Ya akili zetu kusudi tuwe watu wa kusahau, ili mambo tutakaopenda tuyafanye kesho yasifanyike sawasawa vile ingeliweza kufanyika, au vile tungeliweza kushukuru, au mienendo yetu vile ingeliweza kuwa kesho isikuwe sawasawa. Ndiyo maana shetani amefanya juhudi yake yote kusudi tuwe watu wa kusahau wapi tulikotoka. Sasa ukikumbuka wapi ulikotoka, itakusaidia nini ufanye kwenye huko sasa na nini ufanye kesho. Yaani mipangilio yako mizuri yatakuwa vizuri, yatafanyikiwa vizuri au yataendelea vizuri wakati uko unakumbuka wapi uko unatoka. Sijui kama uko unanielewa namna gani. Kama unajua mimi nimetoka ugonjwa, na hiyo ugonjwa waganga waliniambia ilinipata au ilinifikia sababu ya kitu fulani ambacho nilikifanya, itakusaidia kile kitu ambacho kilikusababishia ugonjwa usikifanye tena kesho. Sasa kama utakuwa umesahau kile ambacho kilikufanya ugonjwe, hautajua kama kesho ufanye nini, na utasutuka umefanya kile kile ambacho kilikusababishia ugonjwa, na utasutuka umegonjwa tena. Na wakati unagonjwa tena ndio utakumbuka, hey, kumbe nilifanya ile kosa ambao waganga waliniambia nisifanye. Sasa ni vizuri kukumbukaka wapi unatoka au wapi ulikotoka. Hapa hiyo kitabu ambacho tunatoka kusoma ni kitabu cha Kutoka. Na hiyo kitabu cha Kutoka mara nyingi kinaongelea wana wa Israeli kutoka Misri kuingia Kanaani. Halafu kwa kuingia Kanaani, kwa kutoka Misri kuingia Kanaani, kulitokea mambo mengi ambao wana wa Israeli hawangeweza kulivuka kwa nguvu zao wenyewe. Sasa Mungu akatumia nguvu zake nyingi ili awavukisha wana wa Israeli kutoka Misri kufika Kanaani. Yaani kwanza alitumia nguvu zake nyingi kutenda majabu na ambao yalionekana kwa ngambo ya wana wa Israeli kuwa majabu ya Mungu, na kwa ngambo ya wana wa Misri ilionekana kuwa pigo la Mungu. Sasa hiyo pigo ilikuwa nguvu ya Mungu kwa ajili ya kuwatoa katika utumwa ya Farao kwenye walikuwa wanateseka kumisri. Na hiyo pigo, namna ya pigo hiyo ambao Mungu alipiga nayo Misri, wana wa Israeli wao wenyewe hawangeliweza kuwa na nguvu kama hiyo ambao Mungu alitumia kusudi apige Farao ili wana wa Israeli wapate kutoka utumwa wake. Wana wa Israeli wao wenyewe hawangeweza kuwa na nguvu ile ambayo Mungu alitumia kusudi wapate kutoka kumisri. Sasa kwa wao kutoka kumisri kusudi waingie Kanaani, hiyo pigo 10 ambayo Mungu alipiga nayo Misri, ni pigo hiyo ndio ilistahili kuwaondoa katika utumwa wa Farao. Sasa wao wenyewe hawakukuwa na ule uwezo wa kupiga Farao na ile pigo ambayo Mungu alipiga nayo Farao kusudi wapate kutoka. Yaani mateso na utumwa waliokuwemo ilistahili ikuwe na pigo 10 ya namna mbalimbali ambao Mungu alipiga naye Misri kusudi wapate kuwa huru toka chini ya utumwa wa Farao. Sasa wana wa Israeli wao wenyewe hawangeweza kuwa na nguvu ile. Sasa Mungu akatumia nguvu zake nyingi kama vile kusudi wapate kutoka toka utumwa wa shetani, au wapate kutoka kutoka utumwa wa Farao, au wapate kutoka kutoka utumwa wa watu wenzao ambao walikuwa wamewashinda. Sasa walipotoka utumwa Ule wa Farao, hata katika barabara kulikuwa na makizuio mingi ambao iliomba Mungu bado atumie nguvu zake kwa ajili ya kuwavukisha, kama vile Bahari Nyekundu, kama vile kujangwa wakati wa njaa, kama vile wakati wa vita walipokuwa wakivukia masehemu mbalimbali kwenye walikuwa wakikutana wa adui, kama vile Jordani, ule mto walikuwa wamefikia pale kwenye ule mto, na ilikuwa wakati ule maji inakuwaka inavimba, inakuwa kubwa, inajaa sana katika shimo yake na hakuna namna ya kuivuka. Sasa lazima iliomba Mungu atumie nguvu zake kusudi wavuke. Kama vile Jeriko ilikuwa nguvu wavuke pale, iliomba Mungu atumie nguvu zake kusudi wavuke pale. Kama vile watu wa Ai walikutana nao, kama vile masehemu mbalimbali ya vita vile tunavyojua katika Biblia. Manguvu Mungu alitumia, wana wa Israeli hawakukuwa nao kusudi wavuke makizuizo haya yote ili wapate kuingia Kanaani. Sasa Mungu alipowafikisha katika nchi ya Kanaani, aliwaambia kusudi mimi na wewe ninyi tupate kuishi vizuri, inaomba kila siku mkuwe mnakumbuka, kila siku mkuwe mnakumbuka wapi nilikowatosha, mkuwe mnakumbuka kazi niliwafanyia, mkuwe mnakumbuka shida mulikuwa ndani ambao hamungeweza kujitoa ninyi wenyewe, na mimi nikaja nikawatoa. Ndio maana Mungu akawaambia, mimi ni Bwana. Kila siku Mungu alipokuwa akiongea na wana wa Israeli alikuwa anawakumbusha, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Yaani kila siku Mungu anawakumbusha mambo haya ili watakapokumbuka ile mateso walikuwa ndani, itawatuma watumikie Mungu, itawatuma wamupende Mungu, itawatuma watende yaliyo mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu aliwaambia mkuwe mnakumbuka mambo haya. Ndio akasema sasa, msijifanyie sanamu ingine, msijichongee sanamu, wala msisujudie, wala msinama mbele yake, au msije mukafanya kitu kingine ambao munaweza kukiita Mungu wenu mbali na mimi niliyewatoa toka Kumisri na mateso makali kama yale mliokuwemo ndani. Halafu Mungu akaendelea kusema, mtakapofanya hivi, kumbukeni mimi ni Mungu mwenye wivu. Sababu ya wivu yangu inatokana na mimi niliyesaidia mtu, kisha mtu apate kusahau mambo kama haya na akatenda mambo mengine au kufanya kitu kingine ndiyo iwe mambo ya maana kuliko yeye Mungu, ambao maana yake ni kuabudu sanamu. Sasa pale wivu yangu natokea, hiyo dhambi nitaiweka juu ya kizazi cha tatu au cha nne. Wakati nitakapoona mtu amenitendea mambo kama haya, nitaweka dhambi hiyo, laana hiyo juu ya kizazi juu yake na juu ya kizazi chake na kizazi cha kizazi chake na vile vile mpaka kizazi cha tatu au cha nne. Sababu pale pale mtakuwa mnaonesha kama mnanichukia mimi Mungu. Na wale ambao watakaotenda sawasawa na vile ninavyotaka mimi Mungu, hata maelfu zao ninawabariki. Sasa mambo haya Mungu alikuwa anasema na wana wa Israeli wakumbuke kifasi amewatoa ili wapate kuendelea kumtendea yeye Mungu kazi, Mungu wa pekee, au waendelea kumwabudu yeye Mungu pekee, au wamuweka Mungu nafasi ya kwanza, wasiweka kitu kingine nafasi ya kwanza ambayo itakuwa kwao sanamu. Sasa ule ule Mungu ambaye alitendea wana wa Israeli ametutendea na sisi leo. Sasa shida yetu ni kusahau, na shida ya wana wa Israeli ilikuwa kusahau. Walipokuwa wakisahau wapi Mungu alikowatoa, Wanatenda vitu ambavyo havimpendeza Mungu, wanajenga masanamu, wanaabudu masanamu. Mfano kujangwa, wakati Mungu alienda ongea na Musa mlima wa Sinai, wana wa Israeli wakaona Musa amechelewa, pale pale wakatengeneza sanamu, wakasahau kama Mungu aliwatoa wapi. Na ndio vile walikuwa wanaendelea kusahau. Mwenye alikuwa amesahau lazima alikuwa ametenda dhambi, na ilikuwa shida yeye na Mungu wapate kusikilizana. Na ule Mungu tena leo ametutendea kanisa. Wewe ambao uko pale, kumbuka kuna kitu Mungu alikutendea, lakini shida ni kusahau haraka. Kwa nini umesahau haraka? Utatambua wewe mwenyewe kama umesahau kwenye Mungu alikutosha. Utaitambua wakati utakuwa natenda kitu kile ambacho hakiko mapenzi ya Mungu, wakati utakuwa navaa mavazi haiko mapenzi ya Mungu, wakati utakuwa natenda matendo ambayo haiko mapenzi ya Mungu, wakati utakuwa naongea mambo isiyokuwa mapenzi ya Mungu, wakati utakuwa unashirikisha maisha yako pamoja na vitu ambavyo haviko mapenzi ya Mungu, ni pale ndipo utakumbuka ya kwamba umesahau kwenye Mungu alikutoa. Watoto wa Mungu, kuna mtu mwingine kama angelikumbuka tu kwenye Mungu anamtoa, hata na bado hajahubiriwa neno la Mungu, angelimpenda Mungu mara mbili. Angelimpenda Mungu mara mbili. Sababu gani? Angekumbuka tu ile fasi nilikuwa, hata baba yangu mzazi hakuweza kunitoa, hata wandugu hawakuweza kunitoa, hata tuliosoma nao hawakuweza kunitoa, warafiki hawakuweza kunitoa, akili zangu ziliisha, sikuweza kujitoa pale. Lakini kama niko hivyo, nilifikaje hapa kwenye niko? Kumbe ni Mungu aliyenitoa pale. Ule mtu angelipenda Mungu mara mbili na angelibadilisha maisha na tabia zake. Lakini shida, shetani amepiga akili ya mwanadamu kusahau wapi alikotoka. Nitakupa mfano. Kuna mtu mwingine, kuna watu wengine au sisi wengine, alikuwa akichangia chakula moja na panya. Panya anakula kidogo, naye anakula kipande kingine. Uliweka kaviazi kako asubuhi, unakuta kipande kingine kilikuliwa na panya, na wewe unaparuza ile kipande kingine, unakata kile ambacho kipande ambacho panya alikakula, na kile kipande ambacho kimebaki ndio unakakula, ukifikiri ya kwamba panya alikanyagia tu pale kwenye alikulia, kumbe na kile kipande kwenye hata nini alama ya meno ya panya haiko, pia panya ilikanyagia pale. Sasa haujui. Sasa ukafikiri kwenye alama ya meno iko ndio pale alikulia tu, ukakata kile kipande na ukakula kile kipande. Kumbe umesahau kama mumechangia kile kiviazi au kale kaviazi mumekichangia na panya, na unakunya maji, unafurahi, unasema asante. Leo Mungu amekutoa pale, unalala kwenye nyumba hakuna panya tena, unalala kwenye nyumba kwenye hautachangia na panya tena chakula. Unakula na unasahau kama ulikula nini, sababu unakula aina ya vitu vingi sana. Unakunywa, unakula na haufikiri kesho nitakula nini, kwa kuwa vya kesho viko pale kufriji. Shida inakuwa nini? Wewe Mungu amekufanyia hivyo, umesahau kama ni Mungu ndiye alikufanyia. Ndio maana ile tabia yote ambayo uko nafanya umeifanya, tabia ya machukizo ya kuchukiza Mungu unaifanya, sababu umesahau kama ni Mungu alikutoa pale. Kuna mwingine alikuwa anachangia supu pamoja na panya, amefinika kasupu kake, panya anakuja usiku, anatosha kile kifiniko, ameingia kusupu, anailambula, anakula kula samaki kidogo kidogo. Asubuhi unakuja hivi, panya anasikia kama unakuja, panya anatoka kuchungu, anakimbia. Sasa wewe unaona mimi panya inakuwa kana shida hivi namna gani? Unaongeza maji kidogo tu, unachamusha kile supu, unasonga ugali, mnakula. Kumbe panya ililala ndani ya supu hiyo. Sasa hakuna cha kufanya, ukachamusha supu, mkaikunywa, mkakula na watoto, mkasema asante. Mungu aliwachunga ile wakati.
Mungu hakuacha mkufe ile wakati. Leo supu yako inalala pasi vizuri, hakuna shida lolote, unaichamusha mnakula vizuri, hakuna tatizo lolote, unakunywa supu mpaka unasema hapa kweli maisha yapo bwana, hapa kuna maisha. Sasa kwa nini akili yako inaweza sahau Mungu kama ule? Shida ni shetani amepiga akili ya mwanadamu kusahau wapi Mungu aliyokumtoa. Ndio maana mwanadamu anaenda kutenda mambo ambayo haimpendezi Mungu. Kumbuka wapi ulikotoka na utapenda Mungu wako mara mbili. Na ule Mungu anachunga ukumbuke wapi alikokutoa ili upate kumshukuru, upate kutenda mapenzi yake, ili umtumikie, ili umupende. Kumbuka Mungu alisema na wana wa Israeli ya kwamba alisema na Farao, achia watoto wangu kusudi watoke hapa waende wakanitumikia. Kanisa, katika maisha zingine ambao tulikuwemo, mazambi ingine ulikuwa unafanya na haupendi kufanya, ni sababu maisha yalikuwa mabaya, ni sababu ulikuwa unapitia mambo ambao hata yalizidia akili zako. Kuna watu wengine walikuwa hata wanalani watoto wao sababu ya shida ambao wanapitia. Kumbuka mama, we mama, ulipokuwa ukilani mtoto wako sababu ya kamboka kidogo ambayo ilibaki, mlikula usiku. Sasa asubuhi ukakucha asubuhi, sasa ukasema leo hakuna kukula hapa, tutashinda paka jioni kusudi kile mboka ambacho kilibakia tutaisongea ugali usiku na tutaikulia usiku. Sasa mtoto mdogo aliyesikia njaa ukamkuta alikuwa anagusa mboka ile ambayo uliacha kidogo kusudi apate kuikula. Ile wakati kumbuka ulisemaka neno gani? Kumbuka ulimwambiaka ule mtoto nini? Kumbuka kofi uliyompiga, sababu uko nakumbuka utaisongea ugali usiku kusudi mwikule. Ukamkuta alikuwa anadokoa kidogo, ulisemaka nini? Kumbuka ile matusi ulimtusi nayo. Kumbuka ile kofi uliyomchapa. Kumbuka ile lana uliyomlani nayo. Kumbuka jinsi uliotukana baba yake sababu ya ile mboka. Lakini leo mambo haya hayako. Mambo haya hayapo tena. Maisha yanakuwa vizuri. Umesahau Mungu ule ambao alikusamehe sababu ile dhambi ulifanya sababu ya maisha mabaya. Sisi wamama wengine tulizaa watoto, kila mtoto na baba yake, sio sababu tulipenda, lakini sababu ya shida tuliyokuwa tukipitia. Mungu akatusamea, akaturuhusu kutusaidia mpaka leo una maisha mazuri. Ule Mungu umemwacha wapi? Ule Mungu umemtia wapi? Ule Mungu umemtupa wapi? Tabia ambayo uko nayo leo imefanana na tabia ya yule ambaye Mungu alimtendea. Chunguza maisha yako. Umeweka Mungu wako wapi? Kwa nini umesahau haraka? Angalia, wakati mwingine ulienda iba, ukaiba vitu ya mtu kusudi mukule, ukaiba pesa kusudi mukule, ukadanganya kusudi mukule, kusudi uishi, ukatenda mambo ya uchafu ya kila aina, lakini Mungu akakusamehe, Mungu akakuacha mpaka leo amekufikisha na kwenye uko. Na kuuliza, bado unakumbuka ule Mungu? Bado unakumbuka ule Mungu? Wewe hata haukukumbuka kama, haukujuaka kama utakuwa na televizio kwako. Haukukumbukaka kama utajengaka nyumba. Haukufikiriaka kama unaweza nunua nyumba na pesa yako. Haukujuaka kama utanunua gari. Ulifikiri kule village kwenye ulikuwa naikaa ndio mwisho wa maisha, unaweza fia pale. Lakini leo angalia una gari. Leo angalia una nyumba. Leo angalia unalala vizuri. Leo angalia watoto wako wanasoma. Wewe ambao ulikuwa umekata tamaa, ulijuaka haiwezekani tena. Lakini leo Mungu amekupa tumaini tena. Biblia nasema, ninajua mawazo ninawaza juu yenu. Sio mawazo mabaya, mawazo ya kifo, lakini mawazo ya kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Mawazo ya kuwapa maendeleo ya maisha.
Wewe uliyekuwa umekosa tumaini, ulikuwa umekata tamaa, ulijua hapa ndipo nitaishia na watoto wangu hawatasoma kana nitaishia pale. Leo watoto wako wanasoma vizuri, leo Mungu amewainua, leo una gari inasimama mlangoni pako, leo una vyakula vizuri, leo unavaa vizuri, leo na wewe umeitwa mtu katikati ya watu. Mungu wako umemwacha wapi? Bado Mungu anakudai, anasema mimi ni Mungu niliyokutoa toka utumwa wa shetani, toka ndani ya shida na matatizo. Bado unakumbuka Mungu wako? Hiyo neno niko nahubiri ni tujishauri pamoja, tujikumbushe pamoja. Kweli ule Mungu wetu ambaye alitutoa huko, kweli bado tunamkumbuka? Tabia yetu inafanana na tabia ya yule ambaye anakumbuka kwenye Mungu alimtoa. Kumbuka masemo yako, misemo yako ambayo uko naiongelea. Kumbuka, angalia mavalio yako, angalia tabia yako. Wewe mwenye ulikuwa naomba Mungu nisaidie, leo Mungu amekusaidia kweli? Kumbuka mafilme uko nayo kwa matelefoni yako, eske hiyo inatukuza Mungu? Wewe mwenyewe ulikuwa unasomaka Biblia, bado unaisoma. Wewe mwenyewe ulikuwa unafanya maombi ya kufunga, bado unafunga. Wewe mwenyewe ulikuwa unapata muda ya kumwabudu Mungu katika nyimbo, kweli bado unamwabudu. Kuna nini? Kwa nini umesahau haraka? Kwa nini nimesahau haraka? Kwa nini tumesahau haraka? Jamani, kwa nini? Tukumbuke Mungu ule ambaye aliyetutoa toka ndani ya magumu na shida. Kumbuka siku ulikuwa unazaa mtoto wako wa kwanza, walipokuwa wamekuingiza katika chumba cha upasuaji, wangapi muliingia nao wakafariki? Mwingine mtoto wake akafariki akapona, mwingine akafariki na mtoto akabaki hai, lakini wewe na mtoto wako wote mkatoka salama. Bado unakumbuka Mungu ule? Tujishauri pamoja, tujikumbushe pamoja. Ni ile tu tujikumbushe pamoja. Leo nataka tujikumbushe pamoja. Bado unakumbuka ule Mungu? Wengine walifariki na watoto wao wote, lakini hata kama mtoto wako alifariki, lakini wewe bado unabaki hai. Jamani, bado unakumbuka ule Mungu? Wakati ya vita ulikuwa tayari kuua mtoto wako. Kuna wengine waliua watoto wao sababu adui alisimama karibu, karibu na fasi waliokuwa wakijificha. Sasa mtoto alianza kulia, mama akafunga pua au baba akafunga pua na kinywa ya mtoto mpaka mtoto akafariki, sababu bado adui walikuwa wamesimama pale. Na wewe pia ukafungaka pua na midomo ya mtoto wako. Sasa mtoto alipokuwa karibu kukufa, Mungu akafukuza wadui, akawaambia tokeni hapa. Na wadui walipotoka, ukaachilia pua na midomo ya mtoto, na mtoto akapumua, na leo mtoto wako yuko hai. Kumbuka ule Mungu wakati ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa hata akikufa akufe hakuna shida, lakini sisi tupone. Lakini kwa mwisho Mungu akakuachilia mtoto na akawaacha hai, na mtoto yupo hai, na leo mpo wote mpo hai na mnaishi vizuri. Bado mnakumbuka ule Mungu? Na mtoto wewe uliofungwa midomo na pua, ulikuwa karibu kufariki. Wazazi wako walikuwa hawakujali, walisema hata ufariki hakuna shida, lakini wao wabaki hai. Wewe leo uko hai, Mungu akakupigania wakati ulikosa nani akupiganie? Bado uko hai. Unakumbuka ule Mungu? We msichana, we kijana, ule Mungu ambaye amekufanya leo uko hivi, umemkumbuka? Wengine walizaliwa kwa hospitali kubwa kubwa walifariki, lakini wewe ulizaliwa porini kama nyama, ulizaliwa porini kama nyama. Angalia vile uko hai. Nani angejua? Nani atajua kama leo akikuona atajua kama ulizaliwa porini kama nyama? Hakuna, sababu Mungu amekufanya kuwa mtu tofauti. Utatambuaje kama ni Mungu? Ni wakati uhai wa Mungu yumo ndani mwako. Uhai wa Mungu umo ndani mwako, ni pale ndio utatambua kama ni Mungu aliyekufikisha paka pale. Sababu kama angelipenda kutoa ule uhai unayo leo, Kama leo ulishaoza zamani, lakini Mungu akakuachia uhai. Hivi hata ulipokuwa ukipitia magonjwa mbalimbali, mashida mbalimbali, matatizo mbalimbali, lakini haukufariki, sababu bado ni Mungu ule aliyekuhifadhi ule uhai ndani mwako, akakuachilia uhai, uwe hai. Hata ukiteseka namna gani, bado ulikuwa unashtuka uko hai. Hata ulipokuwa katika shida, magonjwa mbalimbali, ulikuwa unashtuka bado uko hai. Hata ulikuwa katika vita na mateso na njaa na uchi, ulikuwa umevaa kitenge kimoja kila siku. Kila siku ukienda fua kile kitenge, ulikuwa unajificha fasi fulani mpaka ikauke ndio uvaa. Ulikuwa ukiosha ile nini suruali yako au ile shati yako, ulikuwa unasubiri mpaka ikauke ndio uivae. Wewe leo Mungu amekusaidia. Oh, kwa nini tumesahau haraka? Nilikuwa nataka niseme ya kwamba katika mambo haya yote haukufariki, bado ulikuwa unashtuka ya kwamba uko hai. Ni sababu Mungu alikuachia uhai. Hata katika mateso haya yote alikuachia uhai, ukawa hai. Watu walifariki, ukabaki hai. Na ile Mungu alikuwa anakuachia uhai kusudi akutengenezee maisha leo. Na leo kweli kwenye huko hauna suruali tena moja, una 5, 10, una 20. Uwe uliokuwa ukitembea miguu chini, wewe uliyekuwa ukiishi porini kwenye hata nyoka ikikuuma, Mungu akazuiza nyoka wasikuume ili ubakia tu hai. Hata wengine mliumwa na nyoka lakini bado mmebaki hai, sababu Mungu alibaachia ule uhai. Hata kama kudunia, uzuri wa Mungu ni hii, hata upate shida gani, kama bado Mungu amekuachia tu uhai, utaendelea kuwa kanisa, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, huko mliko, kumbukeni wapi Mungu alitutoa. Na ni pale tutatengeneza maisha yetu na tutampenda ule Mungu na kumwabudu. Kumbuka wakati ya corona sasa, wangapi wanafariki, wameacha mamali na mamali, watu wa cheo, wasomi, watu wamefariki, lakini bado tunajikuta hai. Hata wewe ulishikwa na symptoms ya corona, lakini Mungu alikuachia uhai. Sasa uzuri wa Mungu ndio hii. Hata kama ukishikwa na ugonjwa namna gani, hata sida, hata nini, hata tuberculosis, hata Ebola, hata coronavirus, hata nini, lakini kama bado Mungu ataruhusu uhai wake ukae ndani mwako, bado utajikuta hai. Nguvu za shida za dunia inakuja wakati uhai wa Mungu uliomo ndani mwako, Mungu anauruhusu utoke. Pale ndio tunasema ule shida au zile shida au magonjwa yale yalikuwa na nguvu juu yako. Lakini kama uhai wa Mungu bado Mungu atauacha ndani mwako, hakuna ugonjwa, hakuna matatizo, hakuna shida itakayokuwa na nguvu juu yako. Kwa kuwa wakipiga mwili hata kiasi gani, na bado uhai wa Mungu yumo ndani mwako, bado utakuweko duniani. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ndio uzuri wa Mungu. Mungu aliyekuacha paka leo uishi, hata ulipopitia shida na matatizo mbalimbali, lakini Mungu akakuacha bado ukaishi. Uhai wake bado ulikuwemo ndani mwako, na paka leo uhai umo ndani mwako. Ule Mungu bado unamkumbuka, bado unamuomba, bado unatengeneza maisha yako, bado unasoma neno lake, bado unamwabudu. Angalia matendo yako, yale matendo yako yale yanamsifu Mungu, yanamwabudu Mungu, yanamtukuza Mungu. Haleluya. Kumbuka mambo ambayo ulikuwa unayaongea jana, yale masemo yanapendeza Mungu. Kwa telefoni yako pale kuna mafilme ya ajabu ajabu ya kutukana Mungu, ya kudharau Mungu mbinguni. Bado unakumbuka kwenye Mungu alikutoa wewe. Kumbuka manyumba mengine ambayo tulikuwa nalalaka ndani haina mlango, wameifungia saki, au wengine walikuwa wanafunga bashi, kipande ya bashi, au wengine walikuwa wanafunga kipande cha kitenge tu. Mnalala huko ndani, nyama ya porini mkali, kama ingeliingia, kama ingelikuwa Mungu aliruhusu ingie, kama ilishatukula. Kama wadui wangeliweza ingia, wangelifanya kile ambacho wanataka kuua. Lakini ulipokuwa ukilala kunyumba ambayo haikuwa na mlango, porini tu, Mungu akakuchunga. Na leo uko kwa etaje ya 3 ya 4, Leo unakaa chini, unakaa chini kabisa, unasema hapa mimi pia ni mtu. Leo mnacheka pamoja na watoto wako, bado mnakumbuka ule Mungu? Kwa televizio mnaona nini? Mnapata hata muda ya kuona neno la Mungu? Mko tena hamu ya kuona nyimbo za Mungu kwenye watoto wa Mungu wanasifu Mungu? Uko tayari kutengeneza maisha yako na ukumbuke leo kwenye Mungu alikutosha? Kanisa, tuseme Mungu atusamehe sababu ya kusahau haraka. Tokea Mungu ametutosha kwa ile shida, haijafika hata miaka 5, haijafika hata miaka 10, haijafika hata mwaka mmoja sisi wengine, lakini tayari tumesahau. Sasa kama tumesahau kisha miaka 2 au kisha mwaka moja, kisha miaka 5, tutakuwa tumepoteza na image yote. Kisha miaka 10 basi tutakuwa tunakumbuka Mungu ule tena. Kumbuka wapi Mungu alipokutoa. Hata kwa kutubu dhambi, lazima mtu akumbuke alitenda nini. Ndio Biblia inasema Ufunuo sura 2 mstari ya 5, Biblia inasema kumbuka wapi ulikoanguka, ukarudi kutubu pale pale, na kisha ufanye matendo ya kwanza. Usipofanya hivi, mimi Mungu nakuja haraka kutoa kinara chako pale ilipokuwa imewekwa. Hauwezi sema Mungu nisamee, nisamee, nisamee. Ulizo takuwa wa kusamee kwa nini, umefanya nini? Sababu Mungu atakuwa anakuruhusu, lazima ukumbuke wapi ulitenda dhambi. Lazima ukumbuke nilianguka kwa njia hii, kwa njia hii, kwa njia ya masemo hii, kwa njia ya chuki, kwa njia ya kasirani, kwa njia ya mawazo mabaya, kwa njia ya nia mbaya, kwa njia hivi, kwa njia hivi, kwa njia hivi. Na lazima uistate mbele ya Mungu, yani uiseme mbele ya Mungu. Unapoisema mbele ya Mungu sasa, ndio hapo Mungu anasema kweli, ni kweli, ni kweli. Okay, sasa ni kama ni vile usitende pale tena. Asante Mungu wetu, tukirudi kwake anatusamehe. Ndio uzuri wa Mungu wetu. Haleluya. Alafu unapokumbuka wapi ulianguka, itakusaidia kutubu vizuri na itakusaidia pia kesho usirudie tena pale kwenye uliangukia. Na ndio ni vizuri ukumbuke wapi Mungu alikutoa, ili ukakumbuka Mungu ule ambaye alikutoa, ili umwabudu na kumsifu, ili apate kuendelea kukuwezesha usije ukarudi tena na ile fasi alikokutoa. Kumbuka Mungu anasema wasiokumbuka wapi alikowatoa na wanaanza weka kitu kingine nafasi ya kwanza kuliko kuweka Mungu ule ambaye aliwatoa nafasi ya shida nafasi ya kwanza. Mungu ule ameleta ile zambi na ile lana juu ya kizazi chao ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka cha nne, sababu yeye ni Mungu wa wivu. Ndiyo maana Mungu aliyokutoa leo ndani ya matatizo na anakufikisha paka pale. Wewe watu walikuwa wanakuima chuvi wakati ulienda ukaomba deni ya kwamba mnisaidie chuvi nitawalipa kesho, wakakuima. Leo wewe una duka kubwa, hautakumbuka ile. Sio Mungu alikutoa pale kwenye uliimwa deni ya chuvi, na sasa wewe ndio una duka kubwa sana ambao hata haujui chuvi unakulaka inatoka wapi. Wewe watu walikuima mavazi zao, walikuima suruali, walikuima blouse, walikuima shati. Kumbuka leo una vingi ambao au vingine hata ulishavisahau. Hauivalake tena, ushavisahau. Sio Mungu ule. Sio Mungu ule kanisa. Wewe uligonjwa mpaka kifo ukazimia. Na watu wakakata tumaini na wakasema ule, basi wakakata tamaa, wakapoteza matumaini, wakasema ule ameenda kabisa. Lakini leo bado ukajikuta uko hai. Angalia uko hai. Bado unakumbuka ule Mungu aliyekufanyia kile kitendo cha kukuweka hai. Bado unamkumbuka. Kanisa, bado tunamkumbuka ule Mungu wetu, muumba wetu wa mbingu na nchi. Kumbuka ulikuwa tayari uoze katika dhambi, ulikuwa karibu kukufa katika dhambi, Mungu akakuokoa. Leo umekuwa Mkristo, leo umekuwa pastor, leo umekuwa mwimbaji bora. Uliyekuwa umeoza dhambini sababu ya dhambi zako, ulikuwa hata mtu wa kukufa na kuoza, lakini Mungu akakutoa pale. Leo uko mwimbaji mkubwa, mwombezi mkubwa, mjakazi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Bado unakumbuka ule Mungu mzuri? Bado tunamkumbuka. Wa vijana bado tunakumbuka ule Mungu ambaye Alitutoa ndani ya hali ya kuharibika. Kumbuka hata picha, kama uko na picha ya zamani, angalia picha yako ya zamani, gisi ulivyokuwa mweupe, ulivyokosa cha kuvaa, gisi ulivyotembea miguu chini, gisi ulivyokuwa umeharibika. Sasa angalia picha yako ya leo. Sio ule Mungu sasa ni Ebeneza kwetu, anatutoa mahali na anatufikisha mahali. Tumukumbuka Mungu muumba wetu aliyetutoa katika shida kama haya. Kumbuka sababu ya dhambi zako watu walikuwa wamekutenga, sababu ya uizi wako, sababu ya uasherati, uzinifu, ulikuwa unazaa hapa na pale, ulikuwa unatoa mamimba, ulikuwa karibu kukufa, Mungu akakuwa anakulokota pale. Leo uko mtu wewe mwenyewe haukustahili kupata ndoa, leo umefanya ndoa kubwa. Wasichana ambao bado wanachunga ubikira yao bado hawajapata wanaume, lakini wewe ambaye ulikuwa ndumba, ulikuwa mwasherati, ulikuwa mzinifu, ulikuwa wa kuongola mamimba, leo Mungu amekupa ndoa, uko katika ndoa vizuri na unastuka umezata watoto wako wawili au watoto wako watatu au mtoto mmoja, na unakaa vizuri, unakaa na salama, una bwana anakupenda, mume wako anakupenda, bado unakumbuka ule Mungu. Haleluya. Na wewe peke ulikuwa unakosa matumaini na unakata tamaa kwamba mie ule na dhambi zangu kiasi hicho mimi hata sistahili, lakini leo umekuwa mtu wa kustahili. Nani atajua kama ulikuwa mwasherati? Nani atajua ulikuwa mtu wa kutoatoa mimba? Nani atatambua leo kama ulikuwa kama mwizi? Nani? Kumbe ulikuwa naiba sababu ya maisha mabaya, ulikuwa unafanya uasherati sababu ya maisha mabaya, ulikuwa unatoa mimba sababu ya maisha mabaya. Lakini leo Mungu amekutengenezea maisha, amekustabilize, yani amestabilize maisha yako, amekufanya kuwa mtu ambaye ni vile mtu katikati ya watu wengine. Bado unakumbuka ule Mungu. Pata muda na Mungu wako. Kumbuka muumba wako aliyekutoa katika hali mbaya na leo uko. Tukumbuke Mungu wetu. Kwa nini tumesahau haraka? Kuna shida gani? Kwenye uko sema na Mungu, Mungu, kwa nini nimesahau haraka? Unisamehe. Kwa nini ninasahau haraka? Unihurumie. Nilikuwa nimesahau ulikonitoa. Unisamehe na kunihurumia. Kwenye uko sema na Mungu akusamehe. Kwenye uko sema na Mungu akuhurumie. Kwenye uko sema na Mungu akurehemu leo. Yeye ni Baba, atakusamehe. Na uanza hatua mpya na utaona utukufu wa Mungu. Na maisha yako yataendelea na Mungu atakubariki na jamaa yako na kizazi chako mpaka kizazi ya maelfu. Na Mungu akubariki. Na utakapofanya hivyo, kukumbuka Mungu wako leo na kutubu na kutengeneza, Baba, nilikuwa nimesahau, unisamehe. Na Mungu atakusamehe na utaona utukufu wa Mungu. Mungu akubariki. Mimi ni ndugu wako Kefa katika Kristo Yesu. Mungu akubariki na Mungu akutubariki. Acha tuombe. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, neno lako ndio hili ambalo uliliweka katika kinywa chetu kusudi tukisema. Tumesema kama vile ulivyoturuhusu tusema. Basi saidia msikilizaji huyu. Bwana, shida yetu tumesahau haraka. Samehe ujinga wetu wa kusahau. Samehe ujinga wetu wa kusahau haraka. Bwana, tumetambua wapi ulikotutoa. Tusamehe tena leo ili tuendelea tena kukukumbuka na kufanya matendo mazuri, kufanya mapenzi yako, kukuabudu, kukusifu, tukutumikie. Wewe ni Baba, tusamehe. Bariki msikilizaji wangu aliyenisikia, maisha yake yawe mapya, mufahamu tena ya kukuabudu na kukusifu na kukutumikia. Oh, anapoomba umusamehe na kumhurumia. Sasa akikurudilia umupokee, na najua kwamba ni wewe Mungu uliowezesha walio wako, muwezesha tena ili akukumbuke, ile kwenye alikuwa anasahau akumbuke sasa na asisahau tena. Mubariki na kumsaidia, mtendee mema. Wewe ni Baba, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hivi nikisema amen. Mungu akubariki. Kama utakuwa unatufuata kwa YouTube, usikosa kusubscribe ili ukuwe napata nafasi ya kwanza kupata neno la Mungu ambao tutakuwa tunaweka kwenye mtandao. Basi Mungu wangu na akubariki. Amen.